Kwa majina naitwa Ruben Miaga Makala, ni katibu mkuu wa TEEA. TEEA ni chama cha washauri elekezi wa mazingira Tanzania. Ninaposema washauri elekezi wa mazingira Tanzania, ninamaanisha wataalamu wa mazingira waliosajiliwa Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira la Taifa, yaani NEMC, kufanya tathmini za athari kwa mazingira na kaguzi kwenye miradi inayokusudia kuanza na ile inayoendelea. Kwa hiyo wanachama wetu ndio wana dhamana kubwa katika taifa hili kufanya tathmini ya athari kwa mazingira kwenye miradi mbalimbali ikiwemo viwanda, mashamba makubwa, ujenzi wa miundombinu na kadhalika na kadhalika. Lakini TEEA kama chama tumeona tuifikie jamii kwa shughuli mbalimbali kama upandaji miti, usafi wa mazingira, utoaji elimu kwa jamii ili jamii iweze kuhamasika na kujua zaidi umuhimu wa utunzaji mazingira. Kwa maana ya kwamba jamii ikitunza mazingira, mazingira yatakuwa salama na jamii itaishi kwenye mazingira yaliyo salama. Tutavuna mavuno ya kutosha, mifugo itazaliwa kwa wingi, maana itakula nyasi za kutosha. Unaona? Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri katika jamii yetu.
Sasa leo ni kilele cha siku ya mazingira. Nini ujumbe wenu kwa Watanzania?
Sisi ujumbe wetu tunaungana na jumuiya ya kimataifa, tunaungana na Tanzania, tunaungana na wizara mama inayosimamia masuala ya mazingira Tanzania, kuwaasa na kuwahimiza Watanzania wote wayatunze mazingira, waitunze ardhi. Hatuna ardhi nyingine. Ardhi ni sawa na ulimi. Tunayo hii tu Tanzania. Tukiharibu hatuna mahali pa kwenda zaidi ya kuendelea kuishi kwenye hii ardhi ambayo tumeiharibu wenyewe. Kwa hiyo tutunze ardhi kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu kwa kizazi hiki na kizazi kijacho.